Kama kuna kitu ilieka Kibe chini, Kibe akaanguka akakaa na makalio, naye ni YouTube. Yaani vile YouTube ya Kibe ilifungwa, yani ni kama siwezi sema, wacha niseme kwanza depression, ni kama dunia ya Kibe yani iligeuka. Yani ni kama tu Kibe aliisha. Eh? Amkufanyia Kibe poa. Unajua nasemaga hata kama unachukia mwanaume usikubali mwanaume akose mboga. Though ya Kibe si kukosa mboga, ya Kibe ni ufala. Ni ufala. Lakini kama kuna kitu yani mimi najua mwanaume ni mwanaume. Mwanaume anaweza kuja hapa atuchoche bla bla bla, lakini hata si mambo na mwanaume, human being ni human being. Kuna vitu huwezi toroka kwa maisha yako, kupigwa na butwa kama hujajipanga, depression, yani kuna vitu kama mwanaume you can never run from. Kibe hakuwa prepared. Mi yani nimeona Kibe, yani Kibe ni mlevi. Yani Kibe amekuwa mlevi. Ushaona ule mtu alikuwa anategemea kitu alafu ikose kufanyika, alafu dunia yake tu ikuwe shagala bagala. Ni Kibe. Yani Kibe ni kama yani, but wacha hiyo si point. Point yangu ni Kibe ni mlezi. Eh? Kibe vile YouTube ilifungwa ni kama akaona kumbe huyu jamaa hata akiwa majuu hakuwa anafanya kazi. Akiwa majuu alikuanga tu YouTube, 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 YouTube. Sawa, alafu swara ingine ni do not ever show people pesa ile unaingiza. Vile alianza kuonyeshana YouTube hapo pesa anapata. Sijui ni kiburi. Mungu akasema tulia Kibe, oyoyo. So kama kuna kitu yani mimi niliona huyu msee ni mlevi, yani ni kama amechanganyikiwa. But point yangu ni Kibe, kama ulifungiwa YouTube, everyone kwa hii dunia anatakanga tu chance. Kila mtu anatakanga tu chance. Kama hujafanikiwa hapa Kenya ama hujakuwa politician hapa Kenya, eh? Kama hujakuwa politician, kila mtu anatakanga chance ya kwenda majuu. Wewe sasa ulikuwa majuu, eh? Lakini we ni mlezi. Because hebu niambie, sawa uko majuu, nataka tu hata ufikirie wewe sasa uko majuu, ulikuwa unafanya YouTube. YouTube yako vile ilifungwa, si ungekaa huko utafute njia ingine ya kutafuta do. Wewe umekuja huku Kenya, yani wewe ni mlevi 24 hours. Umekuja kung'ang'ania na sisi na watu wengine club appearance. Eh? Ungekaa Amerika, utafute pesa, ujenge, ufanye tu mambo mingi mingi. Juu sahii yani kitu kubwa unafanya Kenya ni kukunywa hiyo pombe inaitwaje hiyo pombe? Nimesahau jina hiyo pombe. I think that's the only thing you are doing in town. Mlevi tu, mlevi tu, mlevi tu. Huh? Yaani Kibe yani uliamua tu urudi tu. Yaani haungeweza kufanya job. Imagine Kibe alikataa kufanya kazi. Alafu unatuambia hapa wanaume blood ah. Eh? Yaani Kibe ulikataa to work as ordinary men. So na ule mtu ucho cha Kibe IQ Watson. IQ Watson ukiangaliaga anakaanga anafanyanga job. Ndio mjue kuna mabeste wa kifedule. IQ Watson anafanyanga job. Afanyangi YouTube, yeye utamwona Twitter kidogo ble ble ble, ameongea kasichana karembo lakini yako kazi. Lakini Kibe unaona shinda IQ Watson is your friend. IQ Watson is working, you are not working. Ulikuwa unategemea YouTube. Yaani Kibe wewe, si ungekaa majuu. You chose to be a lazy man. Maisha tu wewe ulikuwa unataka tu, unajua hata kama watu wanasemaga unafanya influencer ama social media, kuwa na kitu ingine haso ingine hapo kando unafanya 1 2 3. Lakini wewe ni Kibe juu ya ulezi ukakataa kufanya hustle zingine za fedule fedule huko majuu. Si tunaendanga hata Nyashinski, tunaonaga Nyashinski was there, akatafuta pesa, akafanya track, amerudi akapata do. Tunajua watu wako America and they've done so much here in Kenya and in other parts of the world. Hata watu wa Nigeria, hata wa Somali wamesaidia watu wao. Lakini wewe yani ukachoose, yani wewe ulikuwa unataka tu maisha ya kukalia kwa hiyo kiti kwa podcast ble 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 ble, haukuwa unataka kuwork. So how can you advise us, advise men to work? Sisi tuko town tunafanya kazi, watu wanafanya kazi, wewe hufanyi kazi, lakini unataka kutuambia nini? Ulikataa kufanya kazi ndio ukuje tu Nairobi. Yani unapenda maisha ya starehe. Unajua maisha ya content creators wengine ni starehe because wanakaa tu kuupload, wanalipwa, wanakaa unaitwa madili, unalipwa. Yani yeah, it's a sweet life. But you should always have a plan B. Wewe sasa maisha ya majuu vile iliisha ni kama wewe pia ukamuka kwa mtu bloody hey, Kibe. Surely.
Yaani vile maisha yako ya majuu iliisha ukaamua tu utakuwa mtu wa kifedule huku Kenya. Yaani alafu wacha tuingilie point. Hiyo si point. Point ya Afrika. Ya Afrika umekuja, ya Afrika ina sponsor vitu mingi mingi. Ya Afrika yenyewe hata iko sawa bado. If I was you Kibe, wacha ni kuadvise. Not if I was you, wacha ni kuadvise kama sauti ya ground. Ungekaa huko ufanye kazi, upate pesa, uinvest. Ya Afrika sasa ile imekuwa kubwa. Ukikuja ulaunch, ungefanya kitu ya kiPDG. Lakini wewe juu ya kupenda soft life, maisha tu ya kukana. Unajua hata Kibe, by the way, there's nothing kwa hii maisha Kibe anaweza tuambia, anaweza niambia about maisha ya kustruggle, kufanya mjengo, vitu kama hizo. Wewe ulipata pata do radio nini nini nini. Yaani kuna maisha ingine ya ground Kibe wewe hujapitia. Umezoea tu maisha ya kukaa kumumunya, kukaa kumumunya, kukaa kumumunya. Eh? Juu ndio maana ulishindwa kukaa America. That's the reason why you could not stay there, man. You decided to come back in Kenya, soft life, because you already had a name. Sasa kuja club appearance na ume make friends huko majuu, unatumiwa kakitu. So ya Afrika kitu naweza penda na hiyo ya Afrika, yani ungekaa uijenge. You ulifanya too fast. I think I'm sorry bro, YouTube ilikuhurt. I'm sorry. If someone is karibu na Kibe, just give the guy a hug. Patieni Kibe hug. Sawa? Patia Kibe hug. Kama uko karibu naye, enda karibu naye na umwambie nakuhurumia sana. Nilikuwa nataka kuimba na sinzia lakini hainge make sense. Yani someone needs to hug Kibe because this guy, mimi nilimuona jo jamani mlevi. Na Kibe usipochunga, hii Nairobi watu wanakufa na depression. Usipojipanga vizuri utakufa na depression. Chunga sana. So alafu sahii unafanya vitu mingi, which kitu ya hiyo ya comedy hiyo ni sawa because hii comedy Kenya imekuwa ikifungiwa. Kuna hiyo gatekeepers, ni kweli. The only comedy show we know, hebu sikia, since all those days ni Churchill Show. Hebu sikieni hiyo tu ndo tunajua. Hakuna mtu mwingine ameshai kuja na stand up na akaeka na ika succeed. So ni ukweli ama si ukweli vile mnasema gatekeepers anafungianga watu wengine TV? But hiyo si point. Point yangu ni Kibe. Kibe ungeacha ya Afrika. Sasa bado ya Afrika ulikuja ukailaunch kwa club na sahii kazi ile kubwa unafanya ni kulewa na kwenda club. Like sasa mtu hata akikuangalia na wewe ungekaa majuu hustle ya Afrika igrow, alafu kuja ufanye mambo ya kiPDG. Lakini sasa wewe hata huwezi tuambia about struggle kidogo kama ulipata hiyo opportunity. Kila mtu anataka kwenda majuu. Lakini kila mtu anataka kwenda majuu kutafuta do, si kwenda majuu ati akae huko. No, make money and come back home. But wewe ulikuja too fast. Sasa hii kitu mmefanya na kina Big Fish na Shiti sijui na Rapture. Eh? Big Fish wewe ulikuwa ni sawa unawapatia platform because Big Fish alikuwa tu kazi yake ni kustua watu tao. Eh? Kama Brikicho, yani yeye kazi yake ni hiyo tao tu, kutembea tao na kustua watu. Ni sawa na kuconfuse watu. Sawa anatoanga watu kwa mashida zao kidogo. But Nick Big Fish has never been a comedian. Aya. Shiti naye ni mnoma kuact na ni mfunny. Hapo hata mtu alicheka kidogo ni Shiti, lakini Shiti is a good actor but not a comedian. Shiti is not a comedian. Stand up. Wapi? Shiti ni mfunny tu, labda ukimwona hivi anaweza kukuchekesha, akwambie vitu ngee ucheke. Na kuact ni mnoma. He's a funny guy. But stand up surely Kibe, Shiti. Alafu Nick Big Fish. Kwanza Nick Big Fish ndio nani? So Nick Big Fish ataingia hapo kwa stage. Waa, asitue watu. Waa. Ah, we Kibe wacha mambo yako. Ni poa. Sasa shida ni unafanya vitu mingi at once. I wish ungeweza kushikilia kitu moja, useme kama ni hiyo stand up comedy, ufanye hiyo. Sasa ya Afrika yenyewe haijasonga, bado tena umeruka huku, tena uko huku. Mambo tu ya kifedule fedule. Ha? Lakini hiyo si point. Point yangu yani ni Kibe, wewe ni mtu wa kifedule. Yani ulikataa tu maisha ya kustruggle. Hata na nini mnasema huko anaosha washosho, anafanya nini? Lakini anafanya kazi. Same na nani? Naiboy, Nyashinski. Una watu wengi. Hata mkisema anaosha mashosho anapata kazi, yeye ni nurse. Timu mlisema ndo nini ni nurse? Eh? Point ni anafanya kazi, it's not just sitting there kifedule fedule. But you chose the easy way. Ai, Kibe unalewa sana. Punguza pombe bro. Hapa Nairobi wacha nikuibie siri. Umekaa kaa huko America na umekaa kalia kiti ya podcast sana. Labda akili imepotea. Hapa town ulevi itakupatia depression kijana.